Bana, chemistry ya kwake Ibraah pamoja na Vanilla inaleta manufaa katika Bongo Flava industry kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukijaribu kufuatilia basi utakuja kugundua kwamba wawili hao jinsi wanavyofanyia ngoma hii promotion, basi ni kama vile wako katika lebo moja, wapo chini ya usimamizi mmoja, au kuna namna wamejidhatiti kuweza basi kukamilisha jambo hili. Namna ambayo basi wanaitumia kwa hivi sasa kwenye generation ya hivi sasa, yani Gen Z, yani ni moja kati ya staili ambayo ni nzuri sana, kwa sababu generation hii inahitaji kusapotiana kwa namna moja au nyingine. Hata vitabu vya dini navyo vinasema hivyo hivyo. Sasa ukiwaona jinsi wanavyosapotiana, wanavyopeana nguvu katika video, wanavyopeana nguvu katika promotion, basi utakuja kugundua kwamba yawezekana hata basi chemistry yao ilitengenezwa kwa sababu, yani kutokuwepo kwa chemistry kwa muda mrefu na kuja kutokea kwa hivi sasa, hii ni sababu ya kujifunza kwa watu wengi, kwa sababu ni watu wengi ambao wanatamani kufanya ngoma pamoja, ni watu wengi ambao wanatamani kufanya ngoma na Ibraah, ni watu wengi wanatamani kufanya ngoma na Vanilla, lakini namna ambao wanaipromote ngoma hiyo ili wapate riziki ya kila siku, wanaofika katika redio tofauti tofauti ili waweze basi kuongelea ngoma yao, wanafika katika redio tofauti tofauti ili basi waweze kuongelea nini ambacho kilitokea katika studio session, nini ambacho kilitokea katika maisha yao hapo nyuma kabla ya kukutana kwao, nini ambacho kimetokea mpaka kwa hivi sasa kimewafanya basi waweze kuwepo pamoja. Basi ni moja kati ya staili ambayo ni nzuri sana, au ni namna ambayo ni nzuri sana kwa wasanii kuweza basi kusapotiana. Riziki Filmanyata la sharti uinyatie ndio uweze basi kuifuata. Sasa ni ndio moja kati ya staili ambayo hata wasanii wakubwa ukiangalia jinsi wanavyosapotiana basi ni tofauti na hao wadogo. Hao wadogo pamoja na staili ambayo ni tofauti kidogo, na ina manufaa makubwa sana kwa generation hii, kwa sababu ni miaka kadhaa tu itafuata hapa mbeleni, kila mmoja atakuwa na geng yake na yeye, na baada ya muda mfupi kusapotiana ndio kitu ambacho kinahitajika kwa namna moja au nyingine. Hii support wanaopeana basi wanahitaji kupewa pongezi. Hii support wanaopeana wanahitaji kupewa kabisa shout outs, kwa sababu ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Hapo nyuma kulikuwa hamna, kipindi cha nyuma kulikuwa hamna kabisa, kwa sababu hii ni lebo nyingine na kule vile lebo nyingine. Ule mvutano ulikuwa unasababisha basi washindwe kufanya kazi kwa pamoja. Basi bana, Mr. Kwa la ziada kwa muda huu ni Harmonize News, bye bye for now.